Meli hiyo ya MT Ukombozi imekodishwa kwa kampuni gani na ishakushana kiasi gani mpaka muda huu?
Serikali itatangaza rasmi kuziuza meli hizo.
Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, amefahamisha kuwa tangazo rasmi la kuuzwa meli hizo litatoka baada ya kukamilika taratibu husika za kisheria. Mheshimiwa Ahmada amesema katika kuimarisha huduma za usafiri wa bahari, serikali pia inakamilisha taratibu za ujenzi wa meli nyingine mpya za abiria na mizigo pamoja na meli ya mafuta baada ya kununua meli mpya ya MV Mapinduzi 2.
Wizara yangu inaelewa hilo na serikali kwa upande wake ilichukua hali hiyo kama changamoto ya kuiona ipo haja ya kuongeza huduma za usafiri wa baharini hususan kwa safari za Unguja na Pemba. B. Katika kufanya kazi changamoto hiyo, kama nilivyoeleza katika majibu yaliyotangulia, hivi sasa serikali inakamilisha taratibu za ujenzi wa meli mbili mpya, moja ikiwa meli ya mafuta na nyingine ni abiria.
Amesema maamuzi hayo yamefanywa kutokana na maelekezo ya shirika linalosimamia masuala ya meli duniani IMO na pia kulipunguzia mzigo shirika la meli Zanzibar.
Ni kweli usio shaka kabisa kwamba meli hizo sasa zimechakaa. Sambamba na hilo, kulingana na matakwa ya shirika linalosimamia masuala ya meli duniani IMO, meli ya MT Ukombozi hivi sasa imepoteza sifa ya kufanya biashara kutokana na maumbile yake, yaani single hull ship.
Nikiripoti kutoka barazani, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.